Lakini ukipata storia ya Shilole ameshawahi kubakwa. Nakwenda kugombea Kigoma. Kigoma jimbo gani? Kazura mimba akiwa na umri mdogo, amezaa akiwa na umri mdogo. Kwa sababu lazima nirudi nyumbani. Nakwenda kugombea kwa sababu
Unatazama Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Okay, siku leo ni siku ambayo tunaelekea kusema kilele cha wanawake duniani, na kitu kizuri ni kwamba Mwijaku ameungana na Devota kwenye siku yake ya kuzaliwa kuja kusherehekea na wamama pamoja na watoto. Tutahitaji kujua vitu vingi sana kutoka kwa Mwijaku. Kwanza Mwijaku, hongereni na Mungu awabariki sana kwa kuja kuwatolea watoto. Kitu gani ambacho kimewapa msukumo sana kuja kuwatolea watoto?
kwanza kaa ukijua kwa Devota MWA ndo ni mwanamke ambaye ndio birthday yake, lakini Devota alinitafuta, aliniomba ushauri, kakaangu naomba ushauri, mimi kama binti kesho natimiza birthday. Mwanzo nikapata wazo nataka nikuposti, mimi sinaga hayo mambo yani ya kusema nikuposti kwa sababu birthday. Nikamwambia mimi sifa, akaniambia no, naomba unisikize hadi mwisho. Nikamsikiza, nikamwambia siku yangu ya ushauri natamani nifanye jambo, lakini jambo ambalo litarudi kwa jamii. Wewe na kuona una upeo, unaona vitu vingi, naomba unishauri nifanye. Nikamwambia kama unaweza, wewe ni mzazi, akaniambia ni mzazi, afu wewe ni mwanamke, afu pia kesho ni siku ya wanawake duniani. Nikamwambia fanya kitu kwa wakina mama. Watafute wakina mama wenye mahitaji. Kama utapata nafasi kwenda Muhimbili, hasa wale wanaohudumia watoto, kwa sababu wewe ni mama utaingia leba, na tumesikia vizuri kwa naye mwenyewe kashazaa. Kwa nikwambia kwa sababu wewe ni mama utaingia leba, basi fanya kitu kwa sababu ya wakina mama. Nenda kaonyeshe ushirikiano wako kwa wakina mama. Kuna wakina mama wanateseka, wanalia kwa sababu ya watoto wako. Kwa hiyo wewe birthday yako instead ya kuchukua watu kwenda kula mbuzi na kunywa pombe, nenda hospitalini. Ukishafika hospitalini nenda wodi ya watoto. Ndio watu tumekuja hapa, akaniomba asubuhi wote, nimemfanyia protocol zote za hapa za kuingia, barua mpaka kufika hapa, mpaka kufika wodini. Amefanikiwa, amelifanya alilofanya. Hichi alichokifanya ni kikubwa sana. Umeona ametoa vitu, ametoa sabuni, ametoa pampers, ametoa nini, ametoa na hela kwa ajili ya kuwauguza. Wale wanauguza watoto wao, kupata hela ya vitu vidogo vidogo kwa ajili ya watoto wao. Ile alichokifanya amepanda. Amepanda, nikamwambia hiki ulichokifanya umepanda na kesho utakikuta ukitangulia mbele haki. Huu ndio wema tunaozungumzia. Ukiachana na kuanza kung'ang'ania wanaume, mara umetembea na mwanaume huyu, kesho mwanaume huyu, unawapa kwa sababu Devota ana hela. Anachokifanya anawaonga tu wanaume, anawapa hapa hela wanaume, anawapa hela. Nikamwambia ile hela unaowaonga wanaume, unalala nao, haupati thamani. Lakini ukija kwa wanawake wenzio, ukibadilika kuwa binadamu, kuwa wewe, kuwa na mtu mwenye nyama, kuwa na uhuru, ukifanya hiki utafanikiwa.
Umeingia humu ndani kwenye wodi mbalimbali na umeona hali halisi kwa watoto pamoja na wazazi. Labda imekupa funzo gani wewe kama mzazi, kama baba?
Kwanza mimi kama baba, kama mzazi, iko haja ya sisi wazazi kuthamini afya zetu. Mke wako au mpenzi wako anaposhika ujauzito, hakikisha anahudhuria clinic. Kwa sababu ukiangalia kesi, wauguzi wengi wanasema pale kesi kubwa ni sisi wakina baba tunawatia ujauzito, lakini hatuwashauri, hatuwasaidii wanawake kuattend clinic. Amekwambia pale kuna mtu anashindwa kuattend clinic labda hana nauli, anashindwa kuattend clinic labda kwa sababu ana majukumu ya nyumbani. Kwao anachukulia poa clinic. Mwisho wa siku anakuja kujifungua mtoto disable. Umeona kuna watoto wana vichwa vikubwa, kuna watoto wana utapiamlo, kuna watoto wana marasmus, kuna watoto wana obesity, kuna watoto wana bandama. Hao ni maradhi mabaya sana kwa watoto. Tumekuta na mtoto hadi na pneumonia. Ni maradhi mabaya sana kwa watoto ambao muda wote anaweza kuchukua uhai wake. Lakini ukiangalia, je, kinga ipo? Kinga hamna. Lakini ni kinga bora kuliko tiba. Hakikisha mwanamke, mwanamama unapopata ujauzito, hudhuria clinic, nenda clinic. Unaweza kuchukulia poa kwenda kliniki, lakini kliniki ndio sehemu pekee ambapo kupewa ushauri wa mimba yako inapoenda, mwelekeo wako, lakini pia unapata taswira ya kiumbe chako kikoje. Kwa hiyo sisi wakina baba pia tunatakiwa tuweke mchango mkubwa kuenda nao wenzetu kliniki. Sio tu unakwenda naye siku ya kwanza then unarudi. Tuonyeshe ushirikiano kuanzia mwanzo, twende nao clinic, tuwashauri, tuwape maneno mazuri. Kuna mama odi ya pili tumeingia, yule mama amepata mtoto wake disable kwa sababu tu hakupata huduma nzuri za wakati yupo mjamzito, hakupata huduma nzuri kutoka kwa mume wake. Huduma nzuri sio kununuliwa vitu, kuongea vizuri, kuwa na amani ya moyo, kufurahishwa. Anakwambia mume wake alikuwa anakuja ni kisirani, mume wake anakuja hamthamini, anamuona yeye kama mavi, kama nini. Mwisho wa siku ile chungu, maumivu yameambukizwa kwa mtoto. Leo amezaa disable. Na anashukuru Mungu tu kuzaa. Wengine hawazai kwa sababu yale machungu, mtoto anapata hitilafu tumboni. Kwa hiyo tunapopata wanawake Tunapowatia ujauzito basi tuhakikishe tunawahudumia vizuri, sio tu pesa, kuwapa maneno mazuri. Nimepata elimu kubwa sana hapa. Tuendelee kuwathamini wanawake, tuendelee kuwaheshimu wanawake. Angalia pale, umeona ni baba, kuna baba yote amelala pale, ni mama ndio yuko anapambana na mtoto. Hakuna mwanaume pale, ni mama ndo anapambana na mtoto. Baba yuko pengine yuko baa anafanya shughuli zake. Kwa hiyo narudia tena, tuwaheshimu sana wakina mama, tuwaheshimu sana watoto wa kike.
Yeah, Devota amekuja kufanya kitendo hiki siku moja kabla ya siku ya wanawake duniani. Na of course wewe ni mtu ambaye una mke na unaweza kusema una mtoto vile vile, sio?
Ndio.
Sasa una watoto.
Na watoto, sina mtoto, na watoto.
Oh yeah. Wa kike wa kiume?
Na mtoto wa kiume na mtoto wa kike.
Okay, kwa hiyo ukisikia mwanamke kwako huwa inakuja kitu gani? Na yani kama mama umesikia, unasikia mwanamke mama, unasikia dada, kwako kinacho click akilini kwako ni kitu gani?
Nikwambie ninapomuona mwanamke, kitu cha kwanza kinachokuja mimi kwangu ni kuona huyu mimi amenizaa. Huyu mimi amenipush kuja duniani. Hiyo akili yangu ya kwanza inakuja. Akili ya pili inayokuja ninaposikia mama, kitu kinachojua ninapomuona najua kabisa huyu ndo anafanya mafanikio ya mtu yoyote. Mwanaume yote unamuona amefanikiwa, nyuma yake yuko mwanamke. Kwa hiyo hilo la pili. Lakini la tatu, mwanamke ametoka kwenye ubavu wa mwanaume. Ninaamini Adamu wakati anaambiwa, Mungu anamwambia nataka kumuumba Hawa, angemwambia Bwana leo nataka nitoe mbavu yako hii nimuumbe Hawa, Adamu asingekubali. Angesema Bwana Mungu mimi natosha, vitu vyote vinanitosha. Lakini Mungu alimpa hekima, alimpa usingizi mzito Adamu. Adamu baada ya usingizi mzito kumpitia akaumbwa Hawa. Ameshtuka akamuona Hawa pembeni yake. Kwa nini Mungu alifanya vile? Binadamu, kila binadamu tunajikidhi sana nafsi zetu. Kwa hiyo unapojikidhi nafsi yako basi waza na nafsi ya mwenzio. Tuache ule uselfish. Tuache uselfish. Tukiacha uselfish utamheshimu mwanamke. Lakini pia kikubwa tunatakiwa tuwe na hofu ya Mungu. Tunatakiwa tuwe na hofu ya Mungu. Mungu ametubariki, tumepata rais ambaye ana hofu ya Mungu. Tumepata viongozi ambao wana hofu ya Mungu. Mwangalie mkuu wa mkoa ana hofu ya Mungu, rais wetu ana hofu ya Mungu. Sasa hawa viongozi wanaweza kutupelekea sisi na tukawa na hofu ya Mungu tuweze kulipeleka hili taifa liende mbele. Bila wanawake hatuwezi kufanikiwa. Bila wanawake hatuwezi kupiga hatua. Mwanamke ndo anakufanya wewe unaamka asubuhi unakuwa na nguvu ya kufanya jambo.
Umezungumzia kwamba kila mbele kila mwanaume mwenye mafanikio nyuma kuna mwanamke. Na nimesikia fununu kwamba Mwijaku unataka kugombea. Ni kweli? Na kama ni kweli, mke wako ndio aliyekupush kufanya kitu kama hicho?
Swala la kugombea ni kwa sababu katiba ya nchi inaniruhusu kwanza. Katiba ya nchi inaniruhusu, nina miaka 18. Kwa hiyo nikisema naenda kugombea, nakwenda kugombea. Nikisema naenda kugombea wapi? Nakwenda kugombea Kigoma. Kigoma jimbo gani? Kazura Mimba. Kwa sababu lazima nirudi nyumbani. Nakwenda kugombea kwa sababu nia ninayo, lakini napata support ya mwanamke. Mke wangu ananiambia kama unaona huko nafsi yako inahitaji kuwahudumia watu, nenda. Kwa hiyo ni umeona jinsi gani lakini angeweza kunidiscourage kwambia na wewe naye. Lakini umeona ameniambia kama nafsi yako unahisi inapenda hicho kitu na unataka kuwahudumia watu, nenda. Kwa hiyo mwanamke is everything. Mimi leo nimefika hapa nimewahi kwa sababu mke wangu ameniamsha asubuhi, ameninyoshea kanzu kali ya Firdaus, kaninyoshea nenda na kanzu. Hajaniandalia jengris, hajaniandalia jinsi, kajua sehemu ninayokwenda ni sehemu ya ibada.
Oye, nilisikia pia Shilole naye ni mwanamke ana nia ya kugombea Igunga. Kwa unavyomfahamu Shilole, ana deserve kuwa mbunge?
Yani 100%.
Kwa nini?
Kama ameweza kuisimamisha Shishi Food, kwa nini asiweze kugombea? Kwa sababu unapo kipimo cha kugombea, umeshawahi kuongoza kitu kikafanikiwa, umeshawahi kusimamia jambo likafanikiwa. Hiyo ni kipimo kimojawapo cha uongozi. Umefuata protocol, umefuata ethics, kitu kimesimama. Angalia Shilole alipoanza, ameanza kuigiza, kaja muziki, leo ana Shishi Food. Lakini ukipata story ya Shilole, ameshawahi kubakwa akiwa na umri mdogo, amezaa akiwa na umri mdogo, lakini hajakata tamaa. Kwa hiyo anaonyesha kuwa anaweza akafanya jambo akalijaribu na akafanikiwa. Kwa anaweza akalifanya hili analofanya na akafanikiwa. Mambo yake. Kwa hiyo mimi siwezi kumvunja nguvu, nimwombe mumewe azidi kumsupport, mumewe amsupport Shilole, amsupport kama anakwenda kugombea basi amsupport.
Oye, nikushukuru sana Mwijaku. Neno la mwisho kwa wanawake duniani tukiwa tunaelekea.
Tukiwa tunaelekea siku ya wanawake duniani tarehe 8, naomba niwaambie kitu kimoja. Kitu kikubwa, wanawake tumrejee Mungu, tuwe na hofu ya Mungu. Unapokuwa na hofu ya Mungu utajiheshimu. Ukijiheshimu lazima utaheshimu watu wanaokuzunguruka. Mavazi ndio kilio changu. Mavazi kwa watoto wa kike ndio kilio changu. Wakiweza kujikontrol kwenye mavazi tumemaliza.
Shukrani.
Asante sana. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Ee Mwenyezi Mungu ajalie shufaa wagonjwa wetu. Ee Mwenyezi Mungu ajalie shufaa wagonjwa wetu. Naenda ukawape subira wazazi wanaouguza watoto, nenda ukawape subira wauguzi wanaouguza watoto, waekee mepesi, wajalie kila jambo jema na wajalie kila afya njema.
Birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasallam.